Iliyopo katika jimbo la Mtambwe wilayani Wete mkoa wa Kaskazini Pemba inakabiliwa na upungufu wa madawati 212, hali inayosababisha idadi kubwa ya wanafunzi kusoma katika mazingira magumu. Aidha, shule hiyo inakabiliwa na upungufu wa walimu 13 wa masomo mbalimbali. Mwandishi wetu Muniri Zakaria ameandaa taarifa ifuatayo.
Kutokana na huo upungufu wa walimu, tumechanganyisha baadhi ya madarasa.
Akizungumza na Channel 10, mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo Ismail Ali Mohamed amesema shule hiyo yenye wanafunzi 1454 ina jumla ya madawati 126 yanayotumika katika vyumba 11, huku kila darasa likiwa na wastani wa wanafunzi kati ya 70 hadi 80, wakati madarasa yaliyochanganywa kutokana na upungufu wa walimu yakiwa na wanafunzi 147.
Athari zinazopatikana, kwanza watoto kuandika, wanaandika vibaya, halafu watoto wanachoka kukalia chini tu, mara kwa chini tu. Na tunaomba wafadhili na wadau wengine waje watusaidie kwenye tatizo hili.
Amesema mbali na upungufu wa madawati pamoja na walimu, shule hiyo pia inakabiliwa na tatizo la vyoo ambapo wanafunzi wapatao 706 wa kike wanalazimika kujisaidia katika matundu manne pekee, sambamba na wanafunzi 748 wa kiume wanaojisaidia katika vyoo vinne visivyokuwa na milango ya kujistiri.
Masomo kama somo la Kiingereza unapiga piga hivyo kwa sababu lodi ya mwalimu awe na vipindi kati ya 35 38, lakini leo mwalimu ana vipindi 70 60 kwa wiki. Kwa kweli ni mzigo mkubwa.
Munir Zakaria, Channel 10, Pemba.